Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tupo kwenye herufi K. Nikianza kuzungumza herufi K kwa wanaume, ni moja katika watu ambao tunasema ni wapole, watoto ambao wakizaliwa hawana changamoto kubwa sana ya kimalazi, lakini katika umri wake wa miaka 15 hadi 25, tuseme miaka 10 hadi 25, anaweza kupatwa kizunguzungu ambacho wachache wao kizunguzungu inaweza kawa kikali mpaka akadondoka. Ni kitu ambacho kinaweza kikamfika, japokuwa si kwa asilimia kubwa sana, lakini moja katika watoto ambao ni wapole, wanatumia akili vizuri. Yani ukiwakuta hivi ni watoto ambao hawasemi sana, lakini uwezo wao wa kiakili huwa unakuwa ni mkubwa sana sana. Wana uwezo mzuri sana wa kutumia akili zao kwa fikra na kwa kupanga mipango yao. Ni moja katika watu ambao wana bahati katika masuala ya kazi, hasa akifanya kazi mahali popote pale kwa bosi wake lazima atakuwa anapendwa kuliko. Yaani tuchukulie kama mtoto wa kiume mwenye herufi K, tuchukulie kwamba labda anafanya kazi, labda mfagiaji, yuko mbali sana. Hapa kati kuna wafanyakazi wengi mno, lakini mpaka kumfikia bosi, lakini utaona bosi anakuwa na ukaribu naye sana sana mpaka watu wengine wanamchukia. Na hiki ni kitu ambacho niseme kinawakuta watu wa K wengi, wanakubalika sana sana kwa mabosi wao, na hii inawafanya kwamba waingiziwe uchawi ambao wa kuharibu mifumo ya maisha yao, kutokana na vile ambavyo kama JK anafanya kazi sehemu, jinsi bosi wake anavyompenda, hilo linakuwa tatizo la kufanya watu wamfanyie uchawi. Kichangamoto kwenye afya huwa hana changamoto kubwa sana, lakini ni moja katika watu ambao ulaji wao wa chakula, wanakula chakula kidogo mno. Katika ulaji wao wa chakula kidogo ndo kitu ambacho kinawafanya wapate matatizo ya kiafya, maana virutubisho katika mwili vinaingia vidogo. Kwa hiyo matatizo ya kiafya ya kimwili yanaweza kutokana na sababu ya ulaji wa chakula kidogo. Lakini kwenye mahusiano wana machangamoto kubwa. Kwanza watu wa herufi K tunasema wanapata bahati ndogo ya kupata wanawake wenye kipato kuliko wao. Mara nyingi wanapata wanawake ambao vipato vyao viko chini, wao wanakuwa yuko juu. Yaani namaanisha kwamba hata kama wanamkuta huyo herufi K labda anamiliki labda 10,000, basi atapata mwanamke wake sio atakayemiliki 10,000 na zaidi, ni yule ambaye anayemiliki chini ya 10,000, ndo wanawake ambao mara nyingi ataweza kuwapata. Lakini kwenye masuala ya ndoa, si kwenye masuala ya kimapenzi ya kawaida. Na vile vile tunasema kwamba bahati ndogo ya wanawake na nuksi ya wanawake ambayo ilionayo kubwa, tunategemea kufanyiwa uchawi au kuwekewa vitu vibaya kama vile sumu kutoka kwa mke wake ambaye anaishi naye. Na ana bahati hiyo mbaya zaidi, tuseme kwamba mama yake mzazi anaweza kushiriki kwa karibu kupitia mke wake, hasa yeye kama atakuwa na mke mmoja alafu akaongeza mke wa pili, basi yule mke wa kwanza anaweza kuungana na mamake mzazi kumfanyia uadui labda wa kishirikina au uadui wa design wa aina yoyote. Lakini kama itashindikana kwa mama yake mzazi, tunasema kutoka ndugu, kutoka upande wa mama yake atatokea mmoja kuja kuangamiza mifumo ya maisha yake. Hiki ni kitu ambacho kinawapata sana watu wenye herufi K, hasa wanaume. Na tuseme ni nyota namba 11 nzuri zaidi, na changamoto ya kiafya kama nilivyosema si kubwa sana. Ni watu wapole, watu wanayekubalika, ni watu ambao wana watiifu sana sana kwa mabosi wao au kwa watu waliowazidi mamlaka. Nikihamia kwenye herufi K wanawake. Herufi K wanawake na wao ni moja katika watu vile vile ni wapole, ukiwaona wanazungumza ni watu ambao wanakubalika kwenye mazingira ya watu, na ni watu ambao vile vile wana bahati nzuri. Wao wana bahati ya kupata wanaume wenye vipato vikubwa, hasa katika kipindi cha umri wake mdogo, hasa kipindi cha miaka 30 kushuka chini, anapata bahati sana kupata wanaume wenye fedha zaidi, kwa sababu ni nyota yake nzuri na ana utukufu katika masuala yake ya kimapenzi. Kuna utukufu ambao Mungu kauweka. Kwa hiyo wanaume ambao wanafanikiwa kumjamii ni moja katika wanaume ambao wanalemaa na yeye. Kwa hiyo hiyo hali inafanya kwamba awe na maadui wengi wa kike ambao watamfanyia uchawi au kumfanyia ushirikina, kumharibia mahusiano yake au mapenzi yake yasiwe mazuri vile ambavyo anayekubalia. Ni watu ambao mwenye herufi K mwanamke anapenda kukaa kwenye kikundi cha watu kwa sababu nyota yake inakusanya watu. Anapokuwepo yeye, watu pia wanapenda kuwepo. Kwa hiyo anapenda sana kuwa sehemu yenye furaha, na kama ana pesa, kama ni mnywaji, watu watakunywa au chochote ambacho wanakifurahia watakifurahia kwa pamoja. Kwa hiyo hali hiyo pia kama wanawake wanamuona kwamba anawezeshwa hivyo kutokana na nguvu ya mwanaume fulani, basi wanawake hao hao watakuwa wako bize kumfanyia hubaya ili kuweza kuharibu Kile ambacho anakifurahia kwenye maisha yake. Kwa hiyo tunasema kwamba watu herufi K wanawake na wao wana nuksi kwenye masuala ya kimapenzi kutokana na kulogwa sana na wanawake wenzao ili mapenzi yao yasiwe mazuri, na hii inaweza kuwasumbua kama huyo mwanamke mwenye herufi K wakati wa hedhi yake ya mwanzo alipata mchawi mzuri kumharibia masuala ya kupata ujauzito, basi inaweza ikawa changamoto kidogo. Ni jambo ambalo linawakuta sana watu hao wa herufi K wanawake. Na wao vile vile ni moja katika watu ambao wanakubalika kwa mabosi wao au kwa watu wa mamlaka, wana bahati sana kukubalika. Niseme kwamba ni nyota nzuri kwenye mipango ya aina mbalimbali, lakini bahati mbaya sana sana ambayo inaweza kumpata mwenye herufi K mwanamke ni swala la hili nililotangulia kulizungumza la kuhusu kulogwa logwa sana kwenye masuala ya kimapenzi, na hii hali ikimkuta anakuwa ni mtu ambaye matumizi yake ya pesa yanakuwa makubwa kwenye kuitumia ovyo kwa kufurahisha vikundi vya watu, kufurahisha jamii, na pesa asiitumie kwenye maendeleo yake. Ni kitu ambacho kinaweza kikawa kikubwa sana sana na baadaye kikaendelea kuwa majuto. Na yeye vile vile ana changamoto ya ulaji wa chakula, kwamba naye ni mtu ambaye anakula chakula kidogo, na ulaji wake wa chakula kidogo ndo tunategemea kitu ambacho kitamzalishia malazi katika mwili wake. Nimeseme kwamba hii ni nyota namba 11, nyota ya ndoo. Ni nyota ya ndoo namba 11, na siku yake nzuri ni siku ya Jumatano. Ni siku ya Jumatano kuanzia saa 1 asubuhi ndio siku yake nzuri. Oh, sorry, siku ya Jumamosi kuanzia saa 8 mchana. Jumamosi kuanzia saa 8 mchana hii nyota ndio huwa inatawala, na sikumbuki sana rangi yake ya nguo, lakini Jumamosi ndio hii nyota huwa inatawala kuanzia saa 8 mchana. Ni nyota na ya ndoo, lakini kitu ambacho sipendi sana kukizungumza kwa sababu kinawagusa watu wengi sana. Mara zote nimeona mara ya kwanza kati nimeongea hili, kuna simu mbalimbali ambazo nilizipata. Hii nyota inafanana sana sana na W, na kwa kuwa hii nyota hii inafanana sana na W, kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanawapata, kwa sababu nimeona wanawake wengi wako kwenye W kuliko kwenye K, wanaume nao wako wengi kwenye K kuliko kwenye W. Sasa watu wanakwenda kutoa mifano tofauti. Mimi kumbuka nafanya utafiti vizuri, ukapata elimu vizuri, ukajifunza vizuri, ukajifunza kwa kuwatazama watu unayowajua, iwe wamekuzunguka au la. Lakini yale ambayo nilitaka kuyasema hapa sipendi kuyasema kidogo, mmenipa mkanganyiko katika hii nyota. Kwa wale ambao wanakuwa na shida ngumu wanaweza kunitafuta wao wenyewe ili nikawaambia vitu ambavyo sikutaka kuvisema hapa, ili kujifunza wewe na kujisaidia wewe. Lakini nuksi hii ipo pia na wao kulogwa na wanaume zao, na wao wana nuksi hiyo, wanapata wanaume ambao pia wanawafanyia ushirikina, hasa kuwekea vitu vya kunywa kwenye sehemu zenye kiza na kufanya kwamba iwe rahisi kumkubali huyo mwanaume hata kama alikuwa hamtaki. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK, na unaweza kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo unazicheki hapo.